Na mimi hiyo sijakubaliana nayo, lakini nafikiri hiyo haikuhusu kwa sababu hiyo ni order ambayo ilitoka kule juu, ile ya kusema kwamba shule za national schools ndio zitakuwa zinafundisha STEM subjects peke yake, hizi zingine zitafundisha arts. Hiyo policy haita favor mtu wa Ganze kwa sababu mtu wa Ganze hana national school hata moja saa hizi. In Kilifi County we have got only two national schools. Tuko na Ribe Boys na tuko na Bahari Girls peke yake. So that means hawa wanafunzi wengi wote tumewaona hapa, wale ambao wana interest ya kwenda national schools, kama hawataweza kuitwa katika zile national schools ambazo haziko ndani ya Ganze, then that means their dream of becoming engineers and doctors imekufa saa hiyo hiyo. Hili ni swala ambalo sisi kama viongozi wa Pwani tumelijadili na hatukubaliani nalo, na tukitoka hapa ni lazima tutaitable bunge kuhakikisha kwamba hiyo order ama hiyo policy inakuwa reversed. Tunajua masomo yote ni masomo, art subjects pia ni mzuri, lakini hiyo order ya kusema kuwa only national schools ndio zifundishe science subjects, hiyo itakuwa imedhulumu sehemu nyingi sana kama Ganze yetu hapa. Sisi tutafanya mikakati kuhakikisha kwamba maybe in future tutakuwa na national schools zetu pia hapa, kwa sababu hii safari tumeanza kubadilisha shule, tunajua mwisho wa siku tutakuwa na shule zetu hapa ambazo zitakuwa na national schools. Lakini before that happens, ni lazima shule zetu hata kama ni extra county pia ziruhusiwe kufundisha STEM subjects. Kama ni extra county hapa Kilifi County tuko nazo kadhaa. Kwa hivyo hii isiwe ya national schools peke yake, lakini extra county schools pia ziruhusiwe kufundisha STEM subjects, halafu hizo shule zingine ambazo zimebaki zinaweza kuendelea kufundisha hizo masomo mengine ambazo haziko katika hiyo ligi ya masomo ya kisayansi. Najua kuna mengi ambayo